Kwa majina naitwa Mwajuma Selemani Muhamedi, ni mwalimu shule ya sekondari Old Tanga. Mimi nitaongelea miaka miwili ya rais wetu pendwa, Rais Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyokumbuka kwamba rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliaga dunia, alitutoka. Kwa hiyo kutokana na hilo, aliyeshika kijiti kwa sasa ni mama mwanamke, mama jemedari, Rais Samia Suluhu Hassan. Naona eh? Na wakati anaingia madarakani, naweza nikasema kwamba watu wengi walikuwa hawaamini. Unajua watu wengi wana imani kwamba mwanamke hawezi. Kwa wakati anaingia madarakani, kila jicho lilikuwa kwake. Nchi zote za kimataifa, Watanzania wote, watoto, vijana wote walikuwa kwake. Jicho liko kwake, vyama vya upinzani, kila mtu anamwangalia yeye. Huyu mwanamke ataweza? Mwanamke ambaye hakufikiria kwa haraka haraka kwamba nitakuwa rais, bali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini alipoingia madarakani tunaona kabisa kwamba alifanya vitu ambavyo amewashangaza hata hao wapinzani, hata watu wa kimataifa. Na nadhani watu wengi sana wanajuta kwamba alikuwa wapi huyu mwanamke, hatukumuona siku nyingi. Kwa sababu anafanya mambo ambayo ni makubwa. Ambacho pia naweza penda kusema ni kwamba watu walijua kwamba miradi aliyoiacha hayati Dr. John Pombe Magufuli, ile miradi itakufa yote, na ndicho walichokuwa wanatamani wapinzani kwamba ile miradi ingekufa yote. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya ni kufuatilia swala moja moja. Mabasi ya mwendo kasi vipi? Kweli yanaendelea? Daraja la Mto Wami lile vipi? Maana lile daraja la Mto Wami lilikuwa magari hayapiti wakati Dr. John Pombe Magufuli anafariki. Daraja la Mto Wami litakuwa vipi? Lakini sasa wanachoshangaa kila kitu kinaendelea kama kilivyokuwa. Pale alipoishia mwenzake, yeye ameongeza kasi na juhudi zaidi kuvimalizia vile vitu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanataka wapate hoja ya kusema kwamba miradi imekufa, mwenzake kaanzisha vizuri, lakini miradi imekufa. Kuna sio tu wapinzani, kuna wapinzani wale wa vyama vya siasa, lakini kuna wapinzani ambao yeye tu, yani yeye kwake kutawala na mwanamke, yeye kwake yeye ni sumu. Yeye anaona kabisa kwamba hapana, mwanamke hawezi kunitawala, mwanamke hawezi. Wapo wengi, lakini wale nao pia wameachwa midomo wazi kutokana na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Unaona, walitegemea ile reli ambayo ni treni ya kisasa, walitegemea kwamba ile itashindwa, lakini sasa wanaona reli ya treni ya kisasa inaendelea, mabasi ya nani hii ya mwendo kasi nayo pia yanaendelea. Sasa watu wanashindwa kuelewa, huyu mwanamke hivi ni mwanamke mwelevu na mwadilifu kiasi hiki? Kwa kweli mama amewaacha midomo wazi watu wengi wa Tanzania na watu wa mataifa mbalimbali. Lakini mimi kama mwalimu kwa kweli rais wangu mpendwa alinigusa sana. Lakini rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan tunaona kabisa kidato cha 5 na cha 6 ni bure bila ada. Na hata hiyo michango iliyokuwa midogo midogo haimaanishi kwamba ukikosa michango uendi shule. Wewe kosa michango shule uende. Kwa hiyo tunaona kabisa hili ni swala ambalo kirahisi rahisi unaweza ukalichukulia ni dogo, lakini hili ni swala kubwa sana kwa sababu wanaoteseka wengi ni watoto wa maskini. Watoto wa mama tu wa kawaida ndio waliokuwa wanateseka. Mtu mwenye pesa zake ambaye ana cheo chake kamwe hawezi kushindwa kumpeleka mtoto wake shule ya private. Kwa hiyo wale tulikuwa tunateseka ni sisi. Lakini mama ameliona hilo. Wewe umefaulu kwenda Kilakala, Elboru, wapi, utakwenda bure ukasome. Lakini sio hilo tu, tunaona kwamba pamoja na hilo yeye vyuo vikuu jamani, vyuo vikuu hata kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 10,000 aliongeza pesa ili watoto wa kimaskini waweze kujikimu kimaisha. Lakini bodi ya mkopo waliongezewa watu. Kwa hiyo wewe mtoto wa maskini ambaye umesoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 mpaka kidato cha 5 na cha 6 ukaenda chuo kikuu ukapata mkopo, ina maana wewe umesoma bila wasiwasi. Kwa kweli hilo ni swala ambalo amelifanya na ni zuri na ni kubwa zaidi na limewakomboa vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hilo nasema mama asante na hongera sana. Lakini swala jingine kwa kweli ni bodi ya mkopo. Bodi ya mkopo ilikuwa ni mwiba na kilio kwa wafanyakazi. Bodi ya mikopo kwa sasa ni kicheko na furaha kwa wafanyakazi, kwa sababu ilikuwa kuna renti ambazo zimeongezwa nyingi sana. Yaani unajikuta wewe unalipa bodi hela yako ya bodi, lakini kila mwezi inaongezeka. Lakini kuna makato ambayo kila mwaka yalikuwa yanaongezeka. Hatuelewi kwa nini, lakini Alipoingia madarakani rais wetu mpendwa, yale makato ambayo aliona hayana tija kwa kweli yalifutwa. Hali ile ilipelekea nini? Kwamba mimi nadaiwa nitamaliza labda baada ya miaka 5, ikaja mimi namaliza baada ya miaka 2 tu. Au wengine wengi walifika pale kwanza walifurahi na kucheka kutokana na kwamba walikuwa wameshamaliza kabisa. Yaani unafika pale unaangalia, wewe kutokana na kufutiwa hizi, wewe tayari umeshamaliza. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuwa ni zuri na pia amelifanya kuwa zuri zaidi. Lakini napenda kusema kwamba kwenye jamii watu wanapenda sana kujisahau, unaona? Anaweza kusema kwamba hapana, wanaojaliwa ni wafanyakazi kwa sababu wanaambia eti wamepandishwa madaraja. Ni kweli, kwanza kabisa niseme nashukuru kwa hilo, kwa rais wetu mpendwa kutupandisha madaraja. Ukiongea daraja kwa mtu wa kawaida haelewi ni kitu gani. Unaona, anaweza kujua labda ni daraja hili la Kigamboni au daraja hili la Mtoani. Hapana. Daraja maana yake unakuwa unapanda cheo. Unapopanda cheo unaongezewa na mishahara. Unaona? Na wengi katika madaraja wanaongezewa pesa nyingi tu, 100,000, 100,000 na kuendelea. Unaona? Kwa hiyo yeye hilo swala la daraja la kupanda cheo ilikuwa ni mwiba. Kuna watu ambao walipandishwa cheo kutokana na masuala ya uhakiki, waliondolewa. Kwa hiyo walinyang'anywa zile pesa zilitolewa. Lakini kuna watu ambao yeye unakuta anawasifu. Anahitaji kupanda cheo, yani imefika muda wake wa kupanda cheo, lakini alikuwa hapandi kwa wakati. Mtu anamaliza miaka 8, miaka 10, miaka 15, lakini wale wote waliokuwa na madeni yao kuhusiana na madaraja ambao walikuwa wanastahiki kupanda daraja, kupanda cheo, wote walipanda. Na ilivyokuwa iliwashangaza sana watu kwa sababu wewe unaongezewa kwanza mshahara, alafu unapewa barua. Kitu ambacho zamani kilikuwa ni ngumu sana. Lakini yeye kama mwanamke, kama rais alisimama imara kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawateseki tena. Na pamoja na kutuongezea mshahara, hilo tunalishukuru sana kwa sababu unajua mtu yani kama hujampa kitu analalamika. Ukimpa pia mwingine pia analalamika. Lakini je, hicho kidogo ulichokuwa unapewa ulikuwa unakipata mwanzoni? Na sio kidogo kiivo, kwa sababu wenye kima cha chini waliongezewa kubwa zaidi. Unapopanda juu unaongezewa kima kidogo zaidi, akijua kwamba wenye kima cha chini ndio wanaanza maisha. Kwa hiyo kiukweli rais wetu mpendwa alifanya makubwa. Wanaosema kwamba mama anawajali tu watumishi, hajali watu wa tabaka la chini, wajitafakari upya. Kwa sababu mbolea za ruzuku ni moja kati ya vitu ambavyo vimetolewa kwa wakulima. Kila mkulima mbolea alikuwa anainunua kwa bei ghali, lakini akapunguziwa na wakulima wote na ni Tanzania nzima, kila mahali walipata zile mbolea za ruzuku. Kwa hiyo wale si wafanyakazi, wale ni wakulima. Lakini tukiangalia kwa wavuvi, boti za uvuvi, wavuvi wamekopeshwa boti za kuvulia za kisasa. Kama ulikuwa unavua ndoo moja, basi angalau uvue hata ndoo 20, unaona? Kwa hiyo rais wetu anajali kila mtu. Tukija kuangalia kwenye swala la elimu ya msingi, tunaona kabisa kuna video na picha zilikuwa zinatembea, unaonyeshwa shule ni banda tu kama banda la mbuzi, watoto wanasoma. Hakwenda pale kufokea mtu, kumtumbua mtu, kufanya nini. Alichokifanya alipeleka shule shikizi, kwamba wewe unatoka huko shule ni mbali, na wewe unatoka huko shule ni mbali, nawekea shule hapa ili mkifika hapa sasa mnasoma, mnapata elimu, mnaerevuka na mnatoa ujinga. Lakini pia alichokifanya ni kwamba shule ya msingi wazazi wanajua wengi wa zamani, ili kupata nafasi ya kumwandikisha mwanao shule ya msingi darasa la kwanza ilikuwa ni hongo. Kuna shule huwezi kuziingia bila hongo. Shule hii ya kawaida, tuachane na English medium, shule ya kawaida mtoto huwezi kumpeleka bila hongo. Ni lazima utoe chochote ili upate nafasi ya kuingia kwenye ile shule. Lakini uongezaji wa madarasa, madarasa yameongezwa katika kila shule kiasi kwamba hakuna mtoto mwenye sifa ya kwenda shule ambaye hajapelekwa shule. Na ndio maana kwa Tanga huwa hapa kwetu kikubwa kwa Tanga wanachotuangusha ni kwamba madarasa ni mengi, bado tena wanafunzi unakuta kwa takwimu zilizokuwa zimetolewa kwamba kuna wanafunzi ambao bado hawajaandikishwa shuleni. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba madarasa yale yanawanufaisha watu wote, yanawanufaisha Watanzania mpaka wa hali ya chini. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mama anaupiga mwingi, mama amefanya mengi sana mazuri ambayo hata nikielezea hapa kwa kweli nitaelezea mpaka kesho asubuhi, lakini aliyoyafanya ni mengi sana. Tunaona hivi karibuni amewagusa wafanyabiashara, Wafanyabiashara ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja Usilipe kwanza kodi ili biashara yako isimame. Nani kama mama jamani? Hakuna. Mimi nachotaka kusema ni kwamba tumpe ushirikiano, tusimseme vibaya, kwa sababu unaposema vibaya pia unakufa moyo. Kwa hiyo tumpe ushirikiano wa kutosha rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.